Na wale waliosalia kwenye KTN News, tukisonga mbele ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga amesema hatamlazimisha yoyote kumuunga mkono katika juhudi zake za kuingia ikulu mwaka huu. Akirejelea suala la kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga naye, Raila aliyezungumza alipopokea wawakilishi wadi 28 kutoka kaunti ya Murang'a alisema muungano wa OKA una uhuru wa kumuunga mkono au la katika juhudi za kutafuta muungano wa kisiasa. Wakati huo huo, Raila alisema hatazungumza na yoyote kuhusu atakayekuwa mgombea mwenza wake katika kinyang'anyiro cha ikulu mwaka huu. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa zaidi.
Imekuwa ni siku nyingine tena ya mikakati ya kinara wa ODM Raila Odinga kukwea mlima Kenya na kutafuta uungwaji mkono zaidi. Raila akiendeleza nyakua ya muungano wa Azimio la Umoja, wakilishi wadi 28 kutoka kaunti ya Murang'a wakibadilisha mitabendi na kuingia katika muungano huo.
And with us here, because we have seen some misinformation, we have representation of 28 MCAs out of the 53 that make Murang'a County, which clearly shows that the majority of our MCAs support handshake and they support His Excellency Raila Amolo Odinga for presidency.
These members has confirmed that they are behind the Azimio and the Honorable Raila Amolo Odinga, and they have agreed unanimously to go to Mashinani to sell the agenda and to campaign for that.
Na huku mdahalo kuhusu mustakabali wa muungano wa One Kenya Alliance wa kujiunga na muungano wa Azimio ukiendelea, kinara wa ODM Raila Odinga aliamua kulizamia swala hilo, akisema itakuwa ni hiari ya yeyote kujiunga na msafara wake.
We will deal with those who come to us. We will not force anybody or coerce anybody to come to Azimio. Azimio is basically a movement of the willing. Those who want to come to Azimio are free to come. On that day, of course, there's going to be a program going to be issued by the Secretariat.
I think the most important thing you need to pick is that it's a coalition of the willing. Those who want to join the coalition. As you know, tomorrow the 5th is in Samburu, Wednesday is in Wajir, Thursday is in Meru, Friday is in Kisumu. Then we come on Saturday and go to the Kasarani, then we go to Jacaranda.
Kumezuka madai kadhaa hivi karibuni kuhusu uwezekano wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja. Raila aliandaa taarifa yake baada ya mkutano wa faragha wa masaa kadhaa na wawakilishi wadi hao. Aidha, alipuuza tetesi za hivi karibuni kwamba atamteua mwanasiasa Peter Kenneth kuwa mgombea mwenza katika makabiliano ya Ikulu. Wawakilishi wadi waliopokelewa katika kambi ya Azimio sasa wamekanusha madai kwamba walikuwa wamehamia upande wa naibu rais William Ruto.
We are wondering the other side when they are talking about bottom up. Whoever was fighting for the bottom up properly was Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. He was giving the MCAs through the BBI some money. That is it. So we say that we are behind Mheshimiwa, and you know we are going to fight this battle together.
Raila sasa anatarajiwa kutua eneo la Samburu na Maralal kesho kwa kampeni zake za Ikulu. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na taarifa yake Emmanuel To ndio inatufungia KTN leo siku huu wa leo wa Jumatatu. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu Ishara Mikuomeresha. Uwitu sende mbali, Kivumbi 2022 bado kinaendelea.